Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Paula pamoja na Rayvanny, vile vile Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kuposti video ambayo ikimuonyesha Paula akiwa na mpenzi wake Rayvanny na kuja kuandika caption nzito sana. Unajua sasa hivi wanakuwa wanaongelewa sana hawa na watu wasema kwamba Rayvanny anatafuta kiki kwa mtoto huyu. Rayvanny anajitahidi kutengeneza kiki attention ili aendelee kuongelewa kwa sababu yuko na huyu mtoto. Na kuna mtu anasema kwamba Rayvanny anachokifanya anatafuta booster kwa sasa hivi, anajifanya kama vile amemkaushia Fahyvanny, amemwacha Fahyma, alafu anatembelea booster ya huyu mtoto, baadaye aje amwache. Akishamwacha ataongelewa tena sana, hey, Paula ameachwa na Rayvanny, Paula ameachwa na Rayvanny, ili endelee kutrend Rayvanny. Mwisho wa siku tena atarudi kule kwa Fahyma ili tena aongelewe zaidi, Rayvanny arudiana na Fahyma. Kwa hiyo ni kiki juu ya kiki kwamba hana mpango wowote wa kuja kuwa na huyu mtoto ambaye ni Paula. Watu wanahisi hivyo, lakini mimi nasema kwamba hawa ni wapenzi na Rayvanny anasema kwamba anataka kufunga naye ndoa, muda sio mrefu atafunga ndoa, na mtoto huyu ashatuambia kwamba tarehe 22 Agosti anafunga ndoa, ambayo itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii Rayvanny. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Juma Lokole, alafu akaja kuandika caption na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana.
Filimbi nitapuliza kuita ndege waje kwako natokaje, hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi pa.
Kama hivyo kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba penzi limekolea jamani, penzi limekolea nazi, wanapendana wenyewe kama nini, wanafuatana kila kona kama kumbikumbi. Hongereni sana kwenu. Juma Lokole anakuambia penzi limekolea nazi. Baada ya kusema hivyo, naona comments za watu zimekuwa ni nyingi sana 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 sana. Huyu anasema kwamba maskini Paula kama ana watoto wanne kaenda kuisha kabisa sasa hivi, kwamba anavyoonekana sasa hivi kama vile ana watoto wanne, maskini Paula kama vile ana watoto wanne. Huyu akaja kusema kabisa kabisa, yani sasa hivi amezidi kuchunda, anaonekana ovyo ovyo. Anasema kwamba umeona Kaja, anasema kwamba umeona Kajala mpuzi kabisa, kamuuza mwanae wa pekee, so sad. Asivyoona alivyo ameanza kuonekana kachunda kabisa. Wanasema yani acha azeeke kabisa na atakoma kabisa, hata kwanza hajazaa, hana hata mtoto mmoja, lakini alivyoonekana sasa hivi kama ana miaka 30, ila kumbe ndo kwanza 19. Wanasema kwamba dada acha chuki bana, watoto wanne wa wapi? Mbona mwanamke bado mzuri kabisa. Kwa nini nyinyi wanawake hampendani? Ama kweli nimeamini adui wa mwanamke ni mwanamke. Wanasema kwamba yani kazeeka faster mno mtoto sasa hivi jamani, pole zake. Wanasema kwamba wanatamaa mtu na mama yake. Kwa hiyo umejikuta umeingia kwenye mapenzi, amejikuta ameingia kwenye mapenzi ili apate pesa, lakini hajijui future yake inazidi kuharibika. Aona sifi kamekondeana, kamekuwa ka ovyo ovyo. Ila pole kwake aisee, muonekano wake umeanza kuharibika. Wanasema kwamba haha, sawa bana dadangu, tumekuelewa. Wanasema kwamba acha wivu wewe, tuma yako tutatandika na sisi maskini siana kama ana watoto 10. Sijui kama na gani. Wanasema kwamba yani yule Kajala nimemdharau sana kiukweli, maana yeye ndo anafurahia haya mambo. Haiwezekani mtoto awe kamshinda katika umri huu mdogo hivi, na anafurahia kabisa mwanae aenda kutembea na mwanaume anakuwa anamjua ambaye hana hata future yake, hana future na huyo mwanaume. Anajuaje kama Rayvanny atamuoa? Kwa hapa lawama zarudi tena kwa Kajala kwamba ndo ana makosa kwa sababu amemruhusu mtoto wake aende kutoka na Rayvanny wakati hana uhakika kama Rayvanny atamuoa. Kwa nini asingetafuta akamprotect akampeleka hata shule mtoto akasoma, na sio kumwachia kabisa nenda. Unakuwa unajua kwamba mwanangu huwa anatoka na Rayvanny analala sehemu fulani, unajua zile. Na kipindi fulani Mange Kimambi anasema kwamba alikuwa anaenda kumfuata hadi hotelini ambapo amelala na Rayvanny, asubuhi anamchukua. Kwa hiyo maana yake unaona kabisa kama ni kweli mama anakuwa anazingua sometime. Huyu anasema kwamba si walimwengu yetu macho, sisi tunabaki kutazama tu, lakini naamini kabisa anazingua sana. Rayvanny akishamaliza kumtumia huyu mtoto kila tundu la mwili wake ndo atamwacha. Sasa hivi ndo bado hajamaliza. Unasema kwamba kumbe wivu ndo uko hivi, asante show. Anasema kwamba Yani ana miaka 19, utazani Steve ana miaka 27 kama Rayvanny. Du, pole sana. Unasema kwamba wewe unajua wenzetu wazungu wanaanza mahusiano wakiwa na miaka mingapi? Bwana ni kawaida sana jamani, acheni wivu. Wanasema kwamba mbona kama wamekonda wote, wana stress nini? Nasema kwamba suni linachacha penzi lao. Wanasema kwamba huyu binti huyu itakuwa mwanaume wake wa sita, maana anaelewa mapozi yote ya kumdatisha mwanaume mpaka Rayvanny kapagawa. Wanasema kwamba washaanza kufanana, mashallah, Mungu awape umri mrefu. Wanasema kwamba mbona kama Paula kachakaa ghafla, kwani kuna nini au ni macho yangu? Wanasema kwamba Paula mbona kakonda hivyo jamani? Wanasema kwamba Faima huko aliko saa hizi mafua yamebana. Huyu anasema kwamba naona sasa hivi Rayvanny na Paula wameanza kufanana. Wanasema kwamba Paula staki shule, jicho rege rege, mtoto ana mahaba huyu jamani, du hadi anaendatisha. Wanasema kwamba Kapaula kapunguze kugoo kama kapunguze kufanya sex kwa sababu kameanza kuchoka, kanaonekana ni kama mtu ka ovyo ovyo sasa hivi. Kwa hiyo inaonekana Rayvanny nakapelekea moto, peleka moto. Wanasema kwamba anatumia nguvu mingi sana kumshikilia Rayvanny na mashemeji washasema kuolewa hakupo, wanajua ndugu yao walivyo. I can't wait kuona mtu akipigwa heart break. Wanasema kwamba mtaachana tu, wanasema kwamba wote wana macho ya kulegea. Wanasema kwamba Paula kama vile ana watoto wawili hivi. Wanasema kwamba ndoa tarehe 22. Wanasema kwamba fununu mjini kashajazwa mimba, haya tungoje. Kwamba za haraka haraka inasemekana kashajazwa mimba, wangoje watoto tu. Wanasema kwamba mbona wamechoka mapema hivi hao? Mbona kama vile wamechakaa au walikuwa wameenda shambani? Eti mbona wamechakaa, walikuwa wameenda shambani. Wanasema kwamba Paula akijiroga akabeba mimba, akijiroga akabeba mimba tu, tayari anaenda kuisha kabisa na ataachwa. Kwa akili za wanawake wa siku hizi, jamani hapo kaandika siri vitu gani? Lakini anasema kwamba Paula akijiroga kubeba mimba ataachwa kama Faima, Hamisa, Zari, Demu wa Mbosso, Aunty Ezekieli na Mose Iyobo, Ruby na Kusa, Kajala wa P-Funk Majani, Mama Zuu wa Konde Boy na wengine wengi, Chuchu Hans wa Lake Kigosi, Shamsa Ford, Rose Ndauka, Irene Uwoya, Esi Madangote na Fetimani. Kwa hiyo hawa kaandika orodha ya watu ambao washagaachwa na watoto kwamba unazalishwa afu unaachwa. Kaanza kumtaja, ukishajiroga kuzaa utaachwa kama Faima, Hamisa, Zari, Demu Mbosso, Aunty Ezekieli, Ruby, Kajala, Mama Zuu wa Konde Boy na wengine wengi, Chuchu Hans, Shamsa Ford, Rose Ndauka, Irene Uwoya na Esi Madangote walivyoachwa, na wewe utaachwa hivyo hivyo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Uona maoni gani? Weka komenti yako sisi tutapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.